Asubuhi nangoja.
Baba mchungaji, ndugu zangu, poleni sana.
Asante sana.
Hili ni jambo kubwa sana, na kwa hakika nakosa maneno mazuri ya kusema juu ya marehemu wetu huyu pamoja na ndugu zake au mkewe na watoto wake, sababu mimi binafsi mara ya mwisho nimekutana naye siku ya Ijumaa tulipokuwa pale ofisini. Nilikwenda kumuona kwa ajili ya kujua taratibu zimepangwaje katika zoezi zima hili la uchukuaji wa fomu kwa wagombea wetu, baada ya kuwa mchakato ule wa kupata mgombea ndani ya chama tumeumaliza. Tumezungumza mengi, lakini akawa yeye saa zote anaangalia saa na akawa anatuambia kwamba bwana, nataka niende kushiriki graduation ya binti yangu huko Tanga, huko Moshi. Sisi tulikuwa tunamwambia tu bwana, kwa nini unafanya haraka? Subiri kwanza tumalize mambo haya, kwa sababu mambo haya ni muhimu zaidi kuliko jambo unaenda kufanya. Akaambia bwana Ridhiwani, wewe bado una mtoto mdogo, ukifika ukubwa unaweza kujua hamu ya mtoto kufanya graduation. Lakini baada ya pale mimi tulimaliza, nilimwacha, na kwa mujibu wa wenzangu wanaambia kwenye majira saa 12 jioni aliondoka. Basi imefika siku ya Jumatatu asubuhi ofisini pale watendaji wamejaa, wanamsubiri bosi wao. Bosi anapigiwa simu hapatikani, hapatikani, mpaka baadaye kukawa na mwenzetu mmoja akatuambia kwamba nimepigiwa simu toka Tanga juu ya habari ya msiba. Msiba wa nani? Msiba wa ndugu yetu Bwana Zambi. Kwa kweli ilikuwa ni mshtuko sana kwetu sisi. Kwanza kwangu mimi binafsi, kwa sababu kabla sijapokea taarifa za msiba wa Bwana Zambi, nilipokea taarifa ya msiba wa ndugu zangu kabisa wa damu 6 ambao nao walikuwepo kwenye msafara. Sikupata kufahamu kama walikuwa safari moja na Bwana Zambi, lakini ndio hivyo, Mwenyezi Mungu mwingi wa kupanga. Kwa sababu Bwana Zambi yeye alikuwa ametoka amefika kule Mkata baada ya kuambiwa kwamba kuna maji yamejaa, akaona atafuta usafiri mwingine ili waweze kuwahi shughuli waliokuwa wanaenda kufuata. Ile gari aliyoisimamisha ndio gari ambayo alikuwa amepanda ndugu zangu. Basi ndio wanasema kwamba aliandikalo Mungu binadamu huwezi kulipangua. Nimeshiriki maziko ya ndugu zangu 6, mmoja hakuweza kabisa kuletwa, tukamzika kule kule Handeni. Lakini siku ya pili ndio napata taarifa kwamba kuna mama na watoto wawili hawajatambulika na hawajulikani. Napata akili haraka haraka, tukawasiliana na ndugu yangu hapa kwenda, wakagundua kwamba huyu ni sehemu ya familia yake, yeye na watoto, na kwamba mama pia aliondoka na watoto watatu na mtoto mmoja haonekani. Sasa tulifikiri labda kwamba ameachwa labda kwa jirani au kwa ndugu, lakini baadaye tulipokuja kupata taarifa amepatikana, basi tukasema kwamba sasa basi tufanye utaratibu wa kuwaleta wote ili waweze kuja kushiriki katika jambo hili. Ndugu zangu, hii ni hadithi yenye masikitiko makubwa sana. Katika maisha yangu nimewahi kuishi katika vipindi vigumu, lakini hakuna kipindi kigumu ambacho nimewahi kuishi kama siku 5 6 hizi. Kupoteza ndugu wa damu 6 kwa wakati mmoja, lakini pia kushuhudia rafiki yangu anaondoka yeye, mkewe na watoto wake, ni experience kubwa sana. Kwa kweli Mwenyezi Mungu atutie nguvu ile kipindi kigumu kama hiki. Lakini pamoja na hilo pia mimi nami nitumie nafasi hii kuwashukuru sana sana nyinyi hasa mliojitoa kupoteza muda wenu mkoje kushiriki jambo hili. Tunatambua kwamba leo ni siku ya kazi, lakini umauti sio kama sherehe za harusi kwamba unapangwa. Lakini jambo hili linapotokea ndio unajua ndugu zako wa kweli. Lakini pia watu wanapokimbilia manake ndio unajua thamani ya utu wako. Kwetu sisi Wanachalinze, Zambi alikuwa mwenye thamani kubwa sana. Alitufanyia kazi kubwa ya kutuandalia uchaguzi, lakini pia alituonyesha kazi kubwa ya utayari wa kuendesha uchaguzi ambao hautokuwa na manunguniko wala mizengo yoyote. Kwa hakika ndani ya Chalinze tumempoteza mpiganaji mkubwa, lakini tumempoteza mtu ambaye alikuwa anaamini katika haki, lakini pia alikuwa yuko tayari kuweka mambo yakae vizuri katika maisha yetu. Mimi kwa niaba ya wenzangu ndani ya halmashauri tunatoa pole sana kwenu nyinyi wote mliokuja katika siku ya leo.
Lakini kwa upekee kabisa kwa mama yetu tuliyempokea jana, kwa hakika yeye amepata pigo kubwa sana, maana amepoteza mtoto, amepoteza wajukuu na amepoteza pia na mkwe. Maana jambo hili ni jambo zito sana. Mwenyezi Mungu akutie nguvu mamangu, na aendelee kukuangalia katika kipindi kizito na akupe subira, sababu kwenye vitabu vitakatifu iko hadithi ya Nabii Ayubu ambao kwa wenzangu wa Kristo wanamuita Job. Yeye ni mfano hai wa mambo haya tunayoona leo. Nabii Ayubu yeye alikuwa ni amebarikiwa katika kila jambo. Ilikuwa unapotaka kuzungumzia shida za watu, yani ukienda kwa Ayubu shida yako anaipatia jibu hapo hapo, iwe ya pesa, iwe ya kuhitaji kitu, Nabii Ayubu angeweza kukupatia hapo hapo. Lakini Mwenyezi Mungu akamjalia heri zaidi, akampa watoto 7 katika kizazi chake na akampa kila jambo. Lakini siku moja Mwenyezi Mungu huyo huyo kupitia nguvu za kishetani akampa mitihani Nabii Ayubu. Nabii Ayubu akapoteza watoto wake wote, akapoteza mali zake zote, na akampa na maradhi yaliyo makubwa ambayo hata wajirani walikuwa wanashindwa kumtazama kwa sababu ya kunuka na kalivyokuwa ameharibika. Lakini Nabii Ayubu alimuomba Mungu amsaidie vitu viwili tu, ambao na vitu hivi naomba ndugu zangu leo hii mumuombe Mungu akusaidieni. Mungu alimuomba kwamba ni amwachie nafsi yake endelee kuamini kwamba Mungu yupo, lakini pia amwachie ulimi ili aendelee kumtaja Mungu kwa utukufu wake. Alipofanya hivyo mpaka siku moja Mungu mwenyewe akaona kwamba sasa hapa alipofika kwa hakika huyu ni mtumishi wangu wa ukweli. Akamwelekeza apige mguu chini, akatoka maji, akaoga, akarudi katika hali yake ya kawaida. Na Mwenyezi Mungu akampa kizazi mara mbili ya kile alichokuwa nacho kwa mara ya kwanza. Ni mambo makubwa sana ndugu zangu, nikuombeni sana familia ya Bwana Zambi, tuamini kwamba Mwenyezi Mungu amewaita ndugu zetu hao mbele ya haki ili akawakutanishe na watu waliowema. Na sisi tuliobakia Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na kizazi kikubwa kuliko hichi ambacho kimeondoka katika sura yetu ya leo. Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana.
Ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote, kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe.